Episodi ya 5 iliisha kwenye njia panda ya kujua je, Malkia Cho na wazo lake la kutumia mazombi kujizolea nguvu litafanikiwa au Prince ataokoa ufalme kutoka mikono ya huyo aini. Basi episodi ya 6 inaanza wanaume wamejifungia mahali wanaulizana mambo ya weje. Mmoja anasema tuhakikishe kwamba Prince anatoka salama hapa. Prince anasema hapana, yaani mimi nitoke salama afu watu wafe. Mimi sio design hiyo. Kule ndani mazombi wakafanikiwa kutoboa chemba watu walimu. No Seobi kukumbuka kwamba moto huwa unawafukuza mazombi, hivyo anapiga kelele watu watumie moto. Malkia yeye anafurahia tu kwamba amefanikiwa kufanya shughuli iwe ya wote tukose mpaka akang'atwa na zombi. Seobi yuko na moto anajaribu kufukuza mazombi, anakuta kumbe Malkia alikatupa kale katoto ka watu, anakachukua na kukimbia nako nje ili basi mazombi wasiweze kukadhuru. Nje huku Prince na watu wake wanampa habari za bustani ya nyuma wanayoweza itumia kumtorosha ili aweze kuwa salama. Ndio mwamba anakumbuka kwamba kweli kuna bustani ya nyuma, yeye akawaza wajiweke chambo ili mazombi wafuate kisha waue wakiwafuata huku nyuma kwenye bustani, kwani wakifanya hivyo basi mazombi hawatuenda kwa raia mtaani na kuwaua. Kwa hiyo wanaume wakapanda kwenye paa wakajikata, kisha matone ya damu yalipomwagika tu mazombi wakafuata mpaka huko walipo kufuata hiyo nyama fresh. Hapo sasa ndo ikawa mlango wa Prince kuwapeleka mpaka mto ulioko nyuma ya mji, kwani ule mto umeganda, hivyo watawafuata na wakija tu wao watavunja zile barafu, kisha mazombi watazama, itakuwa mwisho wao kwa mawazo ya Prince. Seobi naye kaenda huku na kule kujificha na mtoto ili basi asiweze kudhuriwa na mazombi, yani wale mazombi wasiweze mfikia, hivyo akajifunika mahali hapana watu, akakaa zake kimya mpaka mambo atakapokuwa sawa ndo aweze kutoka. Prince na watu wake baada ya kuwalaghai mazombi wakaanza kukimbia kinoma kuelekea mto, makusudi yao wale wajinga waje alafu wazamishe humo kesi ishi. Huku anajiambia Dongnae na Sangju nilishindwa kabisa kuokoa watu, lakini huku ni lazima nihakikishe kwamba hawa watu ninawaokoa. Yani Prince huyo. Wamefika mtoni pale, wamejiseti, wanawasubiri jamaa watokee, na barafu hawawezi lipasua mapema, maana wale jamaa wakihisi tu maji hawatokuja. Mazombi waliposogea wakaanza kupiga risasi chini ili barafu iweze kupasuka, jamaa waweze kuzama, lakini wapi, mzigo ulikuwa ni mzito sana mpaka mazombi wakawafikia, ikabidi wengine wapambane nao huku wakiwalinda wanaotoboa barafu. Prince akaona too much, akaanza kulipasua yeye mwenyewe, piga, lakini wapi, mzigo hauachi. Piga na kitako cha risasi wapi, na ngumi ndo kabisa, bado mzigo umesimama. Akiangalia watu wake ni kama wanaenda kuzidiwa hivi, anabidi atafute kitu cha kufanya mapema sana. Likaja zombi moja kizembe upande wake, akalichukua na kulibamiza hapo hapo kwenye barafu. Barafu lile likapasuka na kumeza kila mtu. Kama mzima basi umepona, lakini kama ni zombi umeenda na maji. Basi wale waliokuwa hai wakatoka zao mtoni safi kabisa, kila kitu kipo shwari. Maana kama wakumbuka ile minyoo na maji ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Kwa hiyo mwili wa mtu ukiingia ndani ya maji, vile vijidudu vinatoka na kuangamia kabisa. Na kama ni kidonda kibichi, basi mtu anakuwa amepona. Basi Prince na watu wake wakarejea Hanyang kule kuona ni nini ambacho kinaendelea. Kufika kule wakutana na wazee, afu wao wakawa wanamsujudia kumshukuru sana kwa kuwaokoa. Prince anasema jamani, tusipoteze sasa muda, ita wanajeshi wote ambao wanawezekana, kisha hii miili ichinjwe na kuchomwa. Prince akawa yuko ndani anaongea na mzee mmoja, wakati hao mwingine anaendelea. Ghafla akaingia askari anamwambia, mkuu, mwili wa Young Prince yule mtoto hauonekani. Mzee akashauri atafutwe mapema sana, maana kuna baadhi ya wakuu walikimbia kipindi cha ugonjwa na ni watu wa Haewoncho. Kwa hiyo tukiacha mambo yawe hivi, siku kadhaa mbele watakuja kugoma kabisa utawala wakitaka mtoto wao ndio awe prince. Kwa hiyo ni bora atafutwe auawe kabisa ili ufalme uwe kwenye balance. Prince anajua ukweli wote kwamba yule dogo sio wa malkia, ni wa jamaa Muyeong. Sasa atamuaje afu ni mtoto wa jamaa yake, na jamaa ashasema kwamba anaomba mtoto wake waangaliwe sana. Wakati askari wanaendelea kusafisha, Yongshin akapita mahali kutazama, akaona kale kakibegi ka Seobi, akajua tu da, Nesi naye ameshaenda na mama. Kumbe mwanamama kajificha muda wote na yuko salama kabisa. Hapa tunapoongea tayari Prince kampata, ila alipomuona mtoto ana kovu la kung'atwa anataka tu kumpiga panga. Seobi anamwambia huyu hana shida kabisa mkuu, tafadhali naomba usimuue, watoto hawawi mazombi, nimeshuhudia, tafadhali mkuu wangu. Ndio flashback yaonesha kipindi Seobi anamwambia mkuu kwamba mtoto wa malkia kuna kitu kiko sawa. Prince anamwambia ndio, najua huyu sio mtoto wa malkia, ni mtoto wa Muyeong. Kwa hiyo wote sasa wana nia moja ya kuhakikisha kwamba hawawezi muua huyo mtoto. Sangju nako miili ya watu ikapigwa moto na miaka ikapita salama kabisa bila ugonjwa huo kuwepo. Ni miaka 7 sasa imepita tangu hayo yote yatokee. Mtoto wa Muyeong ndio mfalme, anakula zake tu matunda ya nchi, hana stress kabisa.
Kila kitu amewekewa pale, wakuu wanamuinamia, shida sio zake kabisa. Ghafla mfalme akataka aone rekodi za nchi za miaka 7 iliyopita. Wakuu wanang'atana tu, maana wanajua hawezi mpa, hawezi kuiona kwa umri wake wa sasa. Boempal aliyewekwa kumwangalia anaambia, mkuu, kwa sasa una vingi vya kujifunza, muda ukiwa sahihi tutakupatia uone hizo rekodi. Hapo ilikuwa makazi mapya ya mfalme yale huko Jongmyo. Kisha baada ya hapo yaonekana Boempal akirejea zake Hanyang pamoja na msafara wake. Wakiwa anatembea anashangaa, huyu nani yuko pembeni yangu? Alafu haogopi, anamcheki vizuri, kumbe ni jamaa yake Yongshin. Basi anasimamisha msafara wake, anamsalimu jamaa wake wa muda mrefu, akamwalika pia kupata kinywaji nyumbani kwake. Wakaanza story, wanakumbushiana na zamani, lakini pia wanaulizana ya hapa na pale. Shini anamuuliza mfalme anaendeleaje? Jamaa anamwambia ah, yuko safi, japo ndio hivyo bado mdogo mdogo, lakini yuko poa tu. Flashback yaonesha tena wakati Prince anataka kumuua kipindi kile, aliahirisha wazo lake licha ya kuwa wazee walikazia sana kwamba dogo hawezi kuuliwa. Kumbe Prince lengo lake lilikuwa sio ufalme, bali kuhakikisha tu kwamba watu wanapata haki zao. Anamwambia hata hivyo, kati ya mimi muua baba yangu na huyu mtoto, nani ambaye mnataka awe mfalme wenu? Na tangu hapo alipoweka ufalme sawa, hajawahi kurudi tena mpaka leo. Na Boempal naye anawaza da, sijui mfalme yuko fresh, lakini hamna shida, Seobi si yuko naye atakuwa sawa tu. Shina anamwambia tena, umemwongelea Seobi, nimekumbuka kuna ripoti ya ugonjwa ule amenituma nije kukupa, nilivyomwambia kama unajua kusalimia. Ina maelezo ya wapi ugonjwa ulianza, kwa nini ulianza, dalili zake, namna ya kuzuia na mengine mengi. Ila kwa ufupi ni mayai ya mdudu mmoja kwenye ua ndio yanayosababisha haya yote. Bwembele anasema hili zaga silishaisha miaka 7 iliyopita. Jamaa anaambia tumegundua pia na miji mingine mingi tu as far as karibu na Uchina inaota hiyo mimea. Kwa hiyo tuna wasiwasi waweza kuja tena anytime. Sini inahamia kwa Prince na watu wake wamefika kwenye kijiji panaposemekana kuwa ndipo hayo maua yalianza kuoteshwa. Wale jamaa wa pale wanasema sisi tulitoa Uchina tukapanda hapa kwa kusudi la kupata hela, tukiwaambia watu kwamba hii inarudisha mtu aliyefariki. Lakini hata hivyo hatukufanikiwa, kwani hakuna mtu aliyekuwa akituamini kwamba yanaweza mfufua mtu. Hivyo tukaacha tu yakuwe hapo. Kwa nini mliyatoa wapi? Wazee walipopewa taarifa kamili ya huko walipopata hilo ua, ikabidi waende zao huko kugundua kwa undani zaidi. Wakafika kijiji kimoja hawakukielewa. Askari zake anaambia mkuu, kila kitu kiko sawa, yani furniture za watu zipo, nyumba zimesimama, sema tu ndo watu hawapo. Au walikimbia kipindi kile cha mazombi. Mara Seobia akaona lile ua, wakaanza kuwaza kwamba hichi kijiji vipi tena? Wakasikia kama mtu anakuja, kumbe ni zombi. Wakamkata kichwa. Wamefika mbele, kuna jumba lina mazombi wote pale kijijini, alafu kuna mwanamke kazi yake yeye ni kuwatunza hao, ila yeye ni mzima kabisa, akapata jina la Mysterious Woman. Hivyo kesho tutatazama huyu mwanamke mysterious ana jambo gani muhimu mpaka anawatunza hao mazombi. Huu ndio mwisho wa episode ya 6 season ya pili ya sinema hii ya Kingdom. Tunapomaliza hiyo special episode kesho, basi tutakuwa tumeshamaliza kabisa Kingdom na tumefungana nayo, na hapo tutaanza na sinema nyingine kali zaidi. Asante sana, kwa heri.